Kamati ya Bunge imekagua miradi mbalimbali ya afya katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya na hospitali ya mkoa wa Mbeya na kujiridhisha na ujenzi wa miradi hiyo. Stanislaus Nyongo ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya afya na masuala ya ukimwi amesema amefurahishwa na ujenzi huo kwani kupitia pesa ya Rais Samia imesaidia kukamilisha.
Kushukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukielekea miaka miwili ya utawala wake, sisi kama kamati ya Bunge ya masuala ya afya na masuala ya ukimwi tumefika hapa katika hospitali ya rufaa ya Mbeya ya kanda na tumeweza kujionea leo ujenzi wa jengo kubwa la mama na mtoto, jengo ambalo limegharamia zaidi ya bilioni 12, na jengo hili ni la ghorofa 6 na lina uwezo wa kuchukua wagonjwa zaidi ya 200 na kitu. Jengo hili tumeliona leo na kwa kweli sisi kama kamati tumeridhika kwa maana ya kuona ujenzi ambao unaendelea za kutoa huduma kwa ukamilifu. Na pamoja na hayo tumepita tumeona bado kuna eneo jingine ambalo tayari uongozi umeshaanza kulitumia kwa maana ya general ward ya kina mama, sehemu ya kujifungulia, na maeneo mengine ambayo hayajaanza kutoa huduma. Tunajua baada ya muda si mrefu jengo hili basi litakamilika na litaanza kutoa huduma katika kiwango ambacho kinakusudiwa. Tuendelee kushukuru sana serikali kwa kazi kubwa wanaoifanya. Tunamshukuru sana mkandarasi JKT ambaye amefanya kazi hii kubwa, lakini tunamshukuru sana mshauri ambaye ni Must Consultants ambao nao wamefanya kazi kubwa. Kwa kweli tumejionea ujenzi wa hali ya juu, na ujenzi huu ni ujenzi ambao tunaweza tukasema ni wa mfano. Niendelee kuipongeza Wizara ya Afya kwa kazi kubwa walioifanya chini ya Waziri Ummy na naibu wake Dr. Mollel. Kwa kweli wamefanya usimamizi wa hali ya juu. Tunaendelea kusema kwamba wafanye ujenzi ambao ni wa kisasa kama uliofanyika hapa. Huu ni ujenzi wa mfano. Kwa kweli tumetembelea maeneo mengi, hatujawahi kuona jengo zuri lililojengwa kwa kisasa kama hili. Tumeona maeneo mbalimbali ambayo yamejengwa kwa ustadi wa hali ya juu. Tumeona wodi ambazo ni za kisasa kabisa. Tumeona kuna wodi ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya viongozi na watu ambao wana uwezo. Tumeona wodi za kila hadhi.
Hata hivyo, amesema ana imani na majengo yaliyojengwa katika hospitali hiyo kwani yataweza kufanya kazi hivi karibuni.
Vifaa vikamilike ili wananchi waanze kupata huduma. Sisi kama kamati tumeridhika na tumeona kweli kazi kubwa imefanyika pale. Kwa upande wa hospitali ya mkoa, kwa maana hospitali ya rufaa ya mkoa, tumeona kazi kubwa imefanyika, lakini ile jengo limekuwa la siku nyingi, especially jengo la upasuaji, na umetuahidi hapa kwamba kufikia mwezi wa 5 lile jengo litaanza kutoa huduma. Basi sisi kama kamati naomba sana tutakaporudi tena tukute ile jengo linatoa huduma, kwa sababu wananchi wanasubiri huduma ya hapo, itakuwa na tija sana kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya. Kwa tunaomba muda mliotuambia basi iwe hivyo na si vinginevyo. Lakini vile vile tumeona kwamba kuna eneo ambalo hospitali hii inaomba kwa ajili ya kuboresha huduma katika hospitali hiyo. Tunaona pale majengo yamebanana na kwa kweli jiografia pale si nzuri, na hospitali wameomba kwamba kupitia halmashauri ya jiji la Mbeya kuna eneo pale. Sasa niombe tu Mheshimiwa Waziri kwamba hebu mjaribu kusimamia maongezi haya yaishe mapema ili kusudi ile eneo waweze kupatiwa hospitali ya mkoa ya rufaa, ili kusudi waweze kupata hilo eneo na waweze kuendelesha shughuli za ambazo wamezikusudia katika ile eneo. Tutapenda sana kuona kwamba maongezi haya yameisha katika wakati ambao umepangwa.
Naye Daktari Abdalla Mbaga ambaye ni mganga mfawidhi katika hospitali ya rufaa mkoa wa Mbeya ameeleza namna huduma zinavyotolewa katika hospitali hiyo.
Katika kuboresha huduma za afya, serikali imeendelea na jitihada za kupanua wigo wa utoaji wa huduma pamoja na kuimarisha miundombinu ya kutolea huduma katika hospitali ya rufaa ya mkoa, ambapo tumeweza kupatiwa vifaa na vifaa tiba vya kisasa, ununuzi wa mitambo ya kuzalishia oxygen, CT scan na digital x-ray ambavyo vimeshasimikwa na hivi karibuni vitaanza kufanya kazi. Kwa upande wa huduma za ushauri nasaha, upimaji wa VVU, matumizi ya dawa za kufubaza virusi vya ukimwi, hospitali ya rufaa mkoa Mbeya imeendelea kutoa huduma za tiba na matunzo kwa maana CTC tangu mwaka 2004 Ikiwa kama satellite au kituo shikizi cha hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya, ambapo ina wagonjwa 500. Mnamo Julai 2005 kitengo cha tiba na matunzo kilianza kujisimamia chenyewe kikiwa na wateja 1000. Huduma hizi zote zilikuwa zinatolewa katika mojawapo ya vyumba vya kuonea wagonjwa wa nje kwa maana ya OPD, ambapo mwaka 2013 hospitali ilipata ufadhili kutoka kwa Walter Reed, ambapo walijenga jengo hilo la kutolea huduma za tiba na matunzo kwa wanaoishi na virusi vya ukimwi. Huduma zinazotolewa katika hospitali ya rufaa ya mkoa, tuna jumla ya huduma 10 kama zinavyoonekana hapo, ambapo tunatoa ushauri nasaha na upimaji wa maambukizi ya VVU, huduma za tiba na matunzo, kliniki za watoto, huduma za upimaji wa kiwango cha virusi vya ukimwi, huduma za uchunguzi wa matibabu na tiba mgandishi wa saratani ya shingo ya kizazi, kliniki ya wagonjwa wa kifua kikuu, huduma rafiki kwa vijana, huduma ya waathirika wa unyanyapaa, huduma ya kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama mjamzito na anayenyonyesha kwenda kwa mtoto, huduma ya tohara ya hiari ya kitabibu kwa wanaume. Aidha, idadi ya wagonjwa waliopimwa VVU kwa jinsia na umri katika hospitali ya rufaa ya mkoa kwa mwaka 2022 upo kama unavyoonekana hapo kwenye jedwali. Vile vile kuna huduma za tohara, za matumizi ya kondom ambazo tunaendelea kutoa katika hospitali ya rufaa ya mkoa, ambapo tumeweza kwa mwaka 2022 tumeweza kupokea jumla ya kondom 34,500, ambapo kondom 28,200 zilichukuliwa sana asilimia 83, kwa maana kwamba zilikwenda kwa wateja. Tunaendelea pia kutoa huduma ya tohara katika mkoa wa Mbeya, ambayo tohara hii ni ya hiari, na idadi ya wanaume kwa umri waliopata huduma za tohara katika hospitali ya rufaa ya mkoa. Pia tumeendelea kutoa huduma za kifua kikuu na ukimwi, ambapo hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya inatoa huduma ya uchunguzi na tiba kwa wagonjwa wa kifua kikuu wanaokuja katika hospitali ya rufaa ya mkoa, ambapo wanaopatiwa huduma hizo ni wateja wote wanaofika hospitalini wanaohisiwa kuwa na maambukizi ya kifua kikuu. Elimu ya kujikinga pia inatolewa na dawa za kinga pia zinatolewa. Pia huduma za uchunguzi na matibabu ya tiba mgandisho zinatolewa kwa ajili ya saratani ya shingo ya kizazi, ambapo katika kipindi cha mwaka 2022 tumefanikiwa kuwafikia na kuwachunguza wanawake 1234 sawa na asilimia 71 ya lengo. Na vile vile tunaendelea kutoa huduma za kuzuia maambukizi ya VVU kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto kwa maana PMTCT, ambapo kina mama hawa wanaweza kupimwa na wale wanaogundulika na maambukizi basi huanzishiwa dawa za ARV, kwa maana dawa za kufubaza virusi vya ukimwi. Pia tuna huduma ya maambukizi mahali pa kazi. Hospitali ya rufaa ya mkoa inaendelea kutekeleza afua za VVU na ukimwi mahali pa kazi, ambapo afua zinazotekelezwa ni kama ifuatavyo: ni ugawaji wa kondom sehemu za kazi, kutoa elimu ya kujikinga na kuishi na VVU pamoja na ukimwi kwa watumishi, kutoa posho kulingana na miongozo ya serikali kila mwezi kwa watumishi wanaoishi na VVU ili kuweza kutatua changamoto mbalimbali. Pia tumeunda kikundi kwa watumishi wanaoishi na VVU kwa ajili ya kusaidiana na kuhamasisha watumishi kupima.
Kwa upande wake, naibu waziri wa afya Dr. Godwin Mollel amesema.
Lakini kazi tumeiona na sisi ya finishing inafanyika vizuri, lakini sio usafi. Kwa hiyo arudi chini, sio neat, yani aliyefanya finishing sio. Siku zote tumekuwa tukiangalia kwa kazi yenu imekuwa nzuri, ila sasa huyu wa mwisho huyu hajatutendea haki, sio usafi. Kwa hiyo arudi afanye usafi Sio.
Hata hivyo, ujenzi wa jengo la hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya Meta imejengwa kwa zaidi ya bilioni 17 na miradi mbalimbali ya maendeleo katika hospitali ya mkoa wa Mbeya imejengwa kwa zaidi ya bilioni 9.8. Mimi ni Ezekia Mtele wa knews24.